Geoffrey Mizengo Pinda ni mbunge wa jimbo la Kavuu, lakini pia ni naibu waziri wa Katiba na Sheria. Kwenye ziara ya mkoa huu kuanzia leo asubuhi, kwa nafasi yangu ya naibu waziri wa Katiba na Sheria, ni wajibu wangu kutembelea kama kuangalia maeneo kama katiba inasimamiwa vizuri na sheria wananchi wanatendewa vizuri. Kwa hiyo toka asubuhi nimeanzia pale kwa mkuu wa mkoa, nikaenda kuangalia jengo langu pale linalojengwa la mahakama ile ya hakimu mkazi pale, lakini nikawa natembelea magereza, maana humo ndio tumehifadhi watu ambao kimsingi wamekuwa wakilalamika lalamika, hatujatendewa haki, hatujatendewa haki. Kwa hiyo na nikaamua kuja magereza Ileje kwa rafiki yangu Kasekenya. Huyu ni rafiki yangu sana, na wala hakufanya makosa mwenyekiti.
Ni kweli.
Mimi niwaambie, sifa ya kutofanya makosa ni pale ambapo wewe unamchagua alafu mtu mwingine ambaye hakukaa na Kasekenya kwenye kijiji kimoja wala wakazaliwa pamoja akamteua. Mle ndani tuko wabunge karibu 300 na kitu hivi, lakini Kasekenya kutoka Ileje akaonwa na mamlaka za juu, akapewa nafasi ya unaibu waziri wa ujenzi na uchukuzi pale. Sasa mimi sina uhakika kama nyewe ni maskini tena. Na kwenye ukanda huu nyanda za juu kusini, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa Ileje tuko na kwa Songwe tuko na Kasekenya na Silinde, manaibu waziri wote. Ukitoka hapo wakwenda kumkuta tena lazima uende Katavi.
Rukwa.
Rukwa haina. Na ukitoka Katavi Kigoma ndio ukawakute wakina mama Ndalichako. Sasa tumependelewa na tunafanya kazi kwa pamoja vizuri sana, tunashauriana, lakini tumenong'onezana, wewe kwetu. Ukikaa kaa unawaza kwenu. Sasa ukimaliza miaka 5 kwenu hakujanyooka ni dhambi. Sasa waliokuchagua wanategemea wapate mabadiliko. Magufuli aliweka msingi mkubwa sana, kwa sababu kwa mkoa wa Mbeya kulikuwa na vurumai kubwa sana za kisiasa. Lakini kwa taarifa niliyopewa leo mkoani nilipokwenda kumtembelea mwenyekiti wa chama mkoa, majimbo mlikuwa mnagawana nusu kwa nusu na upinzani, lakini majimbo, vitongoji, si vijiji, si kata, zote ziko kwenye CCM. CCM oye! Mama yetu huyu Mama Samia Suluhu Hassan, mrithi wa baba yetu aliyetangulia mbele ya haki, naye kaja kiuzuri uzuri, kaja kiuzuri uzuri kweli kweli, kwa sababu anajali. Sisi wabunge katikati hapo makelele, jamani, TARURA barabara zina hengi hengi huko, tukapigwa na bilioni 500 500. Lakini bajeti hii karibu tunafunga bunge hapo bilioni moja moja kila mbunge kwa ajili ziende kwenye barabara za vijijini, sio za huyu jamaa, maana huyu yuko TANROADS, za vijijini, TARURA. Sasa si jambo dogo. Kupata uhuru ni kitu kimoja, lakini kulinda ule uhuru ni kitu cha pili. Kwa hiyo kupata majimbo yote ni kitu kimoja, Lakini kuyalinda ni kitu cha pili. Nimemwambia mwenyekiti wa mkoa pale, kitu nilichojifunza mimi ni mwanajeshi, nimestaafu jeshini baada ya kutumikia jeshi kwa miaka 35, lakini ni mwanadiplomasia, lakini ni mwanasheria. Nilichojifunza kwa muda mfupi kwenye chama, maeneo mengi yanakosa maendeleo kwa sababu tukishamaliza uchaguzi tunaanza kuzalisha makundi mapya ya kujitenga badala ya kwenda mbele kwa ajili ya kuangalia uchaguzi ujao. Mnagawanyika. Unamkuta mwenyekiti hana sauti nzuri na katibu wake. Unamkuta diwani hana sauti nzuri na makatibu wa katakata wale. Tuko kwenye kipindi cha kufanya kazi. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lako, kwa kweli shikamaneni. Kwanza kututunza sisi mliotupendekeza na mkatuteua, lakini kwa zawadi hii tuliyokuja nayo mnastahili kututunza na muweze kutusaidia. Mimi nilichokifanya, niliwaambia wananchi, nimeomba nafasi hii kuja kuwasaidia. Nikiinunua sitawasaidia. Sasa ili nyinyi muweze kwenda vizuri, hata kama huko mwanzo kulikuwa na maupepo upepo, kuanzia hapa mlipo, hebu tuondoke kwenye mawazo hayo ya kudhani kwamba ngoja tumsubiri Kasekenya kama 2025 hajaanza. Maana wengine walidimandi, mimi kwangu mtu anasema ninunulie pikipiki, namuuliza kwa nini? Mimi mgogoro wangu mkubwa ulikuwa mpaka kwenye t-shirt tu. T-shirt hatuna, naambia nikikupa t-shirt utavaa wewe. Na hivi mimi kwenye jimbo langu gharama ya kutengeneza t-shirt peke yake ni milioni 80. Sasa nikasema hizi milioni 80 kwa nini nisizipeleke kwenye hospitali, maji, nini? Nikatoa mchango huko. Sasa nikimpa mjumbe mmoja atavaa ka t-shirt, hata familia yake itabaki haina matibabu. Kwa hiyo tuondoke sasa. Mimi ninachokifikiri na kuwashaurini Ileje, muondoke kwenye magrupu, uchaguzi ulishakwisha. Imarisheni kwa kushikamana na wabunge wa mkoa wenu akiwemo mama Neema, kwa sababu huyu ni mtembea pote. Na mimi nikwambie Mzee Kasekenya, wewe umegundua maswali unayoulizwa bungeni pale, na mtuma mtu wa viti maalum uliza hivi, maana mimi sauti yangu haitatoka. Mimi kazi yangu ni kuwajibia wenzangu mambo yale. Sasa na wewe usimwache Neema kwa mbali, kwa sababu mimi sioni, kwanza mimi siogopi kwamba miaka 5 ikiisha nikipumzika sawa tu, kama huyo viti maalum atanyanyuka atasema na kuzidi sawa tu, lakini tuwatumie kwa sababu ni sehemu yetu.